Awali ya yote, mtakumbuka katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika mwezi Disemba mwaka jana, katika kufunga mkutano huo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliomba ridhaa ya wana CCM ambao ndio wanaunda serikali hii kupitia mkutano mkuu wa chama uliofanyika mwezi ule. Aliwaomba wana CCM kupitia mkutano mkuu huo kufanya mabadiliko makubwa, na wana CCM walifurahia, waliridhia na wakampa kibali hicho. Matumaini ya Watanzania baadhi yao ni kwamba angefanya mabadiliko wakati huo huo au wiki iliyofuata au mwezi uliofuata, angefanya mabadiliko makubwa au madogo au kuwaongeza au kuwapunguza baadhi ya watu. Lakini nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais kwamba kwa kutumia busara yake amejipa muda kutathmini juu ya mahitaji ya ilani ya uchaguzi, matumaini ya Watanzania na nani anafaa kuwa wapi kwa wakati gani. Na ninyi ni mashahidi kwamba katika kipindi cha miezi 8 tangu tulipomaliza mkutano mkuu, Rais amekuwa akifanya mabadiliko ya baraza la mawaziri hatua kwa hatua kwa kuzingatia nafasi, mahitaji na matumaini ya Watanzania. Kwa kumalizia niseme hivi, hivi sasa tuko nusu ya muhula wa miaka 5 tangu tulipochaguliwa mwaka 1920. 25 kutakuwa na uchaguzi. Tumewaahidi Watanzania kupitia ilani ya uchaguzi. Sasa ni wakati mwafaka kwa kila mmoja wenu kutathmini utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio mkataba kati ya Watanzania na Chama cha Mapinduzi na serikali yao. Rais amewaamini. Watanzania wana matumaini na ninyi. Kila mmoja wenu atumie fursa hii kuona nusu ya muhula huu tumefanikiwa kiasi gani, tumebakia kiasi gani, na tunatakiwa kuongoza kasi kwa namna gani. Kama rais alivyo na matumaini kwenu, na mimi na Watanzania wengine tuna matumaini makubwa sana nanyi vile vile.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Comrade Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Makatibu wakuu viongozi Tanzania Bara na Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote mliopo katika ukumbi huu kama mlivyoorodheshwa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, kwanza nashukuru kwa nafasi, nami niungane na walionitangulia kusema kuwapongeza sana wateule wote katika nafasi mbalimbali. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo kocha yoyote anafanya, asimempendeza, amewaamini, amebadilisha namba zenu za kucheza mpira. Naona kwa mawaziri karibu wote ni sura Zile zile, lakini zimebadilishiwa nafasi, labda ukiacha mmoja. Kadhalika naibu mawaziri kiacha wachache tu. Kwa kubwa nawaomba sana, bila shaka nachotaka Mheshimiwa Rais ni tija zaidi katika utendaji. Kwa mwende mkashirikiane, Waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu na waheshimiwa mabalozi ambao mmeapa asubuhi hii. Lakini mzingatie pia falsafa ya kiongozi wetu mkuu ya zile R4. Na mimi ningependa kutilia mkazo hasa ile ya kusimamia mabadiliko, reforms, kila mmoja katika eneo lake, ni muhimu sana. Lakini lingine, mmemsikia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, ni muhimu sana muwe na masikio juu ya kero za wananchi wetu bara na visiwani na kuzifanyia kazi. Yako maeneo ambayo kelele ni kubwa kweli huko kila unapokwenda. Na nikimwangalia Mheshimiwa Jerry Silaa pale kwenye ardhi kule, changamoto kubwa. Kwa hiyo basi ukaongoze hilo jahazi na timu yako na wengine utakao wakuta kuhakikisha kwamba kero za wananchi upande wa ardhi zinashughulikiwa ipasavyo. Lakini pia upande wa maliasili, magomvi yaliyopo kati ya wananchi na hifadhi zetu ni makubwa, lakini pia ukashirikiane na mwenzako wa mifugo, tunapoteza watu na kadhalika. Kwa niseme tu kwa ujumla, Mheshimiwa Rais ameona ni vema apange safu ambayo inaweza kufunga magoli zaidi ili twende kuanzia mwaka kesho uchaguzi katika serikali za mitaa na mwaka unaofuata uchaguzi mkuu, twende tukafunge magoli ya uhakika, sio ya kubabaisha.